Hali ya mwigizaji maarufu wa filamu hapa nchini Tanzania Juma Kilowoko maarufu kama Sajuki sasa imezidi kuimarika kiasi cha kuanza kufanya mazoezi. Ndugu wa karibu wa Sajuki ameelezea kuwa matibabu aliyopata nchini India yamempa nafuu ya haraka na hali yake inazidi kutengamaa siku hadi siku, huku ikiripotiwa kuwa siku chache zijazo ataanza kuonekana tena kitaani na kuanza harakati za kuendelea kusimamia kazi za kampuni yake ya utengenezaji wa filamu iitwayo YJ. Kwa mujibu wa taarifa, kinachomsumbua kwa sasa ni miguu tu na anaendelea kufuata masharti yote aliyopewa na madaktari wake ikiwa ni kumeza dawa kwa wakati. Get well soon Sajuki, we wish you all the best brother.
I come correct, and yeah, my swag so official like I'm the ref.
Ayo Wizkid Balogun amefanikiwa kunyakua tuzo ya msanii bora wa kimataifa kutoka Afrika katika tuzo za mwaka huu za BET sambamba na msanii Sarkodie kutoka Ghana katika sherehe za tuzo hizo zilizofanyika jana huko Los Angeles, Marekani. Kundi la Camp Mulla ambalo lilikosa kuhudhuria sherehe za ugaji wa tuzo hizo kutokana na matatizo ya visa, pia likufanikiwa kuchukua tuzo mbali na kuwa mmoja wa washindani waliotazamiwa kwa kiasi kikubwa kuibuka washindi katika kipengele hicho. Hii si mara ya kwanza kwa tuzo ya msanii bora Afrika kuibua washindi wawili, ambapo itakumbukwa mwaka jana D'Banj pamoja na Two Face ndio walioibuka na tuzo kwa pamoja katika nafasi hiyo.
Already know, Camp Mulla all day. If you want it, gon' pay. Hater, I'm just letting you know.
Kutolewa kwa Alan Sekiranda kutoka Uganda katika shindano kubwa la kumsaka mwanamuziki mwenye kipaji Afrika Mashariki kumemfanya dada wa msanii huyo Margla kukasirika na kushindwa kuficha hisia zake. Margla ambaye kwa muda wote huo amekuwa na matumaini kuwa Alan Sekiranda ndiye atakayekuwa mshindi wa shindano hilo. Alan katika onyesho lake la mwisho katika shindano hilo aliimba wimbo wa No Easy wa P Square, ambapo mbali na maoni ya kawaida kutoka kwa waamuzi wengine, mwanamuziki Juliana Kanyomozi ambaye pia ni mmoja wa waamuzi alimwambia bila kuzungusha maneno kuwa hakuimba vizuri. Hatua hii ndio iliyomfanya Margla kukasirika na kumshambulia Juliana katika mitandao kwa kitendo chake cha kutomkubali Alan.
Run up on you with the nine. We do this all the time. Right now we on the grind. So
Gazeti moja nchini Kenya limesema rapper 50 Cent anatarajiwa kutumbuiza jijini Kampala mwezi Septemba mwaka huu katika tamasha kubwa. Tayari kumekuwepo na minong'ono mitaani kwamba mkali huyo wa ngoma kama vile Window Shopper na Get Rich or Die Trying atakuja Uganda kwenye tamasha hilo. Hivi karibuni 50 Cent alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya tamasha la kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji, na ndipo kulipofanikisha mpango wa kumleta rapper huyo nchini Uganda.
Ran up in my crib, you know who dropping down. You say you a gangster, but you never pop nothing. You say you a wankster, and you need to stop frontin'.
What up, what up, yo? This is Gosha the Swagger Don, aka J City, tajiri wa mashahiri na flows, aka FQ, jeshi la mtu mmoja, au Mwanza Mwanza au mkanda ya ziwa. Unaangalia E-newz au sio ya 5. Stay property au sio, usihame.
Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni mimi Dominic Nyalifa. Vipi weekend ilikuwa nzuri? Ni matumaini yangu ilikuwa fresh. Okay, hivyo endelea kutuma picha zako nzuri za Hala 5. Jamani, weka nini ishara vidole vitano. Weka ishara vidole vitano, andika jina lako na ujumbe mfupi kwa walengo wako ambao wanaangalia channel hii bomba tinga kali nambari 1 kwa vijana. Yeah, na kama kawaida basi video Hala 5 yetu kwa kuikaribisha siku nzuri ya Jumatatu.
Hala East Africa is the plan one and alone. Mwanza.
E-News.